Ya kufika huku. Nikauliza yeye, na hii Mount Elgon wita akoi Kaptama. Mbona hapana ita projects mpaka huko? Na mimi nasikia chairman yake ya CDF anatoka area hii. Si ndio? Sasa anatoka area hii. Kwa nini hawezi taja projects zenye amefanya upande hii? Amache asom biikab koret. Kokechwech muda mrefu. Na Kapondi ana reign kwa kudivide watu. Mara ita watu ya Kaptama, watu ya Kapsokwony ati hawakupigia kura. Uongozi thabiti ni kwamba kura ikishapigwa na imekwisha, fanyia wananchi kazi. Sio kwa sababu hawakupigiwa kura. Tunafanya kazi kwa sababu maendeleo ni ya wananchi. Juzi watu ya Kaptama waliomba sub county. Wewe kama mjumbe unaweza nyima sub county mahali wataandika DC, waandike watoto secretary, wapewe kazi, na wewe ni mjumbe unaweza nyima watu? Huyo ni kiongozi? Hapo hapana kiongozi. So amache asom 2027 mita na yonye, ngamache asom kwa upole. Mount Elgon ini kiamwa jani, lazima kiaita tuguk mut pate. Nebo kwanza, tuko na barabara tano ambayo tulikuwa tumepewa na national government. Moja inaenda mpaka Koboiwo. Wakitengeneza hiyo, hii ya Kimilili, kina Momo Chito hapa wameomba barabara ni wetu headquarters. Hata mliona juzi kulikuwa na fire ilifanyika. Si mliona? Ilichomeka kwa sababu hata mahali penye fire extinguisher inakuja hakuna, na ni headquarters ya Mount Elgon. Na tuko na viongozi. So amache asom okocha arap Chemosit ng'echeran 2027. Tutengeneze mabarabara, tutengeneze mambo ya masomo, hata hospitali ni shida. Hapa Kapsokwony, juzi tumepigana nayo, wametuletea X-ray machine na vitu zingine. Lakini tunataka tuletewe CT scan machine hapo, ili ya kwamba watu wetu wasiwe wanaenda mpaka Bungoma huko. So wangapi wanasema watanipatia kura ya 2027? Aeme na maeme? Hiyo sauti inatosha ama haitoshi? Nikienda parliament niongee Kiingereza, vitu itakuja mlima. Sawa sawa? Mungu aweze kuwabariki. Haya, haya, haya.